E bana, yalikuwa yameshaanza maneno maneno huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho alichokifanya Gigy Money kumwomba msamaha Zuchu. Sasa Zuchu alikaa muda mrefu sana bila kupita kwenye ukurasa wa Instagram au kukutana na hiyo posti. Kwa hiyo alichelewa kuposti, alichelewa kumjibu, na hivyo watu wakaanza kuongea Zuchu anadharau, hataki kumsamehe na vitu kama hivyo hapo. Sasa Zuchu bwana ameenda kwenye posti ambayo aliweza kuposti Gigy Money na akaandika ujumbe ambao unasema hivi: Gigy wangu ndio naona Gigy Money. Maisha ni kujifunza na kuendelea, na sisi tumejifunza, hatuna budi kuendelea. Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuwa bora zaidi. Unajua tunapendana, faida you are my sister, we fight, we make up, we move, I love you. So ameandika ujumbe maneno fulani machache, lakini beba kitu kikubwa sana. Na ujumbe huu wa Zuchu of course umeleta comment nyingi sana, like nyingi sana, ambapo watu wamepongeza. Na ujumbe huu umeashiria kwamba Zuchu sasa hivi na Gigy Money mambo yamekuwa fresh kabisa. Kwa hiyo zile tantalila za hapa na pale na vitu kama hivyo. So ni ujumbe ambao umebeba ujumbe mkubwa sana, na imani pia hata mwenyewe I mean kwamba Gigy Money amefurahishwa na hichi ambacho alichokijibu Zuchu. So ni kitu kizuri na watu wamependa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu walitamani kumwona Zuchu ataongea nini, lakini amejibu kwa upendo sana. Na kumekuwa kuna comment kadhaa hapa, wale team Zuchu na wengine wameweza kumpongeza Zuchu kwa majibu mazuri ambayo ameweza kumjibu Gigy Money. Pengine kama ingekuwa ni ushari ushari basi wangejibishana kishari, lakini kwa hichi alichokifanya Zuchu watu waendelea kumdondoshea maua yake na vitu kama hivi hapo. Bila shaka nawe pia kama kuna mtu wako wa karibu umeshawahi kuzinguana naye, unaweza ukapata nafasi ya kupiga naye story na mkamaliza kila kitu kama ambavyo Gigy pamoja na Zuchu wamemaliza mambo yao. Kwenye comment twende sawa.